Joy Mayweather ama ukipenda muite May Money, wengine wanamuita Sinclair mtu na nusu ama tajiri mtoto. Historia ya mchezo wa ngumi za kulipwa inampa heshima kubwa sana star huyu wa Kimarekani mwenye rekodi kubwa za dunia. Mayweather ni mzaliwa wa mitaa ya Grand Rapids huko Michigan, Marekani. Ana urefu wa futi 5 na inchi 8 na uzito wa kilo 68.5, akiwa ni bondia mwenye rekodi ya aina yake katika masumbwi ya uzito wa middleweight na super featherweight. Mpaka sasa ameshiriki mapambano 49 na hajapoteza hata pambano moja. Lakini kati ya hayo mapambano 26 ameshinda kwa knockout, yani KO, huku akitwaa mikanda 15 ya ngazi ya dunia, mitano kati ya hiyo akiishikilia kwa miaka 4 mfululizo. Mayweather ameingia katika rekodi ya mabondia wanaolipwa mshahara mkubwa zaidi kwa mwaka. Pambano lake la mwisho la mwaka 2015 kabla ya kustaafu, alimpiga bondia kutoka Ufilipino Manny Pacquiao mwenye urefu wa futi 5 na inchi 5 na uzito wa kilo 66. Baada ya kuibuka mshindi katika pambano hilo, mashabiki walimpachika jina la The Best Ever au TBE. Bondia huyu ambaye pia ni mjasiriamali anamiliki akaunti moja ya benki yenye zaidi ya dola milioni 123 ndani yake, lakini pia ni kiongozi wa kundi liitwalo The Money Team, yani TMT. Ikumbukwe Mayweather alistaafu ngumi za kulipwa mwaka 2017 bila kupoteza pambano hata moja, akiwa na rekodi ya ubingwa wa dunia mara 15 katika madaraja ya uzito wa welter, super feather na light middleweight na light welterweight. Mtaji wake mkubwa ulitokana na mechi na nyota wa UFC Conor McGregor. Mechi ya mwisho katika kazi yake ilimletea mapato makubwa zaidi. Alipigwa mara kadhaa na Conor McGregor, nyota mkubwa wa UFC. Floyd Mayweather alikubali mechi hiyo na kumshinda McGregor kwa mtoano wa kiufundi katika raundi ya 10. Kwa mujibu wa orodha ya Forbes, Mayweather alikuwa ni bondia anayelipwa pesa nyingi zaidi duniani kwa miaka 3 mfululizo. Floyd Mayweather amechanganya mataji ya dunia katika makundi 4 tofauti na kumfanya kuwa bondia aliyefanikiwa zaidi ya karne 21. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako nami Arafa Ngondae.